Na ni mzima wa afya bila shaka. Kama ni mtu wa harakati za hapa na pale katika ujenzi wa taifa unafanya mambo hayo, lakini pia kama umepumzika siku ya leo basi hongera kwako, la pia asante kwa hilo, lakini pia tunakushukuru kwa kutazama vipindi vyetu. Kama ilivyo kawaida, kipindi chetu cha Jitambue kinakupa nafasi ya kuweza kujitambua wewe ambaye unatuangalia hivi sasa, lakini pia unaweza kumpa nafasi ndugu yako kuweza kumjulisha juu hiki ambacho kinafanywa, kuweza naye pia kujitambua katika masuala mbalimbali. Tunazungumza masuala katika utafiti, lakini pia masuala ya dawa ya 4A9. Jina langu ni Abubakar Harith, nipo na TR Msigwa, bingwa na mtafiti wa magonjwa sugu hapa nchini Tanzania. Leo hii kwa kipindi chetu tutajadili masuala kadha wa kadha katika utafiti, lakini pia katika mafanikio ya dawa ya 4A9. TR Msigwa, tunakutana tena leo na ni mwendelezo wa vipindi vyetu ambavyo tunavifanya. Bila shaka malengo hasa ni kuwajulisha watu kile ambacho tunachokifanya kila siku na ni kuwaaminisha kwamba wale waliokata tamaa basi tamaa hiyo kama wamekata warudishe imani hiyo, na bila shaka mafanikio yapo. Binadamu hatakiwi kukata tamaa hadi siku yake ya mwisho ya maisha. Tunapozungumza utafiti, TR Msigwa, hii ni taaluma na inapaswa kufanywa na watu wenye taaluma hii ya utafiti. Sasa wale ambao wanafanya utafiti na hawana taaluma ya utafiti na wanajiita ni watafiti, taaluma ya utafiti inakwenda wapi?
Mtu ambaye hana elimu haruhusiwi kufanya kitu ambacho hana elimu nacho. Na nafikiri si vizuri kufanya kitu ambacho hukikisomea na una taaluma nacho, si jambo zuri. Jambo zuri ni kufanya kitu ambacho una taaluma nacho na umekisomea. Lakini hapa pana tafsiri pana zaidi, kwa sababu kuna watu wengine wamesoma mpaka amefikia sehemu ambapo anaona yeye anajiita mwanachuoni au msomi, lakini hajifunzi kutokana na ile taaluma aliyoisomea, isipokuwa yeye anaendelea kukariri kile alichosomeshwa. Unaona, kwa hiyo mimi na imani mtu anayejifunza kutafuta kitu ambacho akijue ni vizuri zaidi tukampongeza na tukamsaidia ili aweze kufikisha katika lengo analokusudia. Na hili ni jambo zuri sana, kwa sababu niliwahi kumuuliza mtu mmoja, nikamwambia mtu aliyempa wa kwanza degree yeye alipewa na nani degree? Kwa hiyo ni swali ambalo niliuliza kutokana na swali ulivyoniuliza. Kwa hiyo msingi wake ni vizuri mtu akajifunza na akaeleza namna gani alivyojifunza na akawauliza wenye kujua, ili akiwa yeye hajui, ili aweze kutimiza ile ndoto yake. Nafikiri ni jambo zuri zaidi mtu kujifunza. Kwa sababu kwa mfano sisi tunazungumzia tafiti ya 4A9, namna gani tumetafiti sisi. Sisi njia kama tulivyosema mara kwanza, kwa ufupi labda tuipanue zaidi, njia tuliyosema sisi, kwanza muhusika mwenyewe aweze kueleza kutoka ndani ya nafsi yake alikuwa anasumbuliwa na kitu gani na kwa muda gani, maelezo yake mwenyewe. Alafu baada ya hapo, baada ya kumpa sasa si dawa yetu bila kumweleza chochote, baada ya kutumia dawa yetu amefanikiwa kiwango gani, ye mwenyewe aeleze amefanikiwa kiasi fulani. Sasa tunasema tafiti kwa maana tumejifunza kuwa 4A9 inaweza ikamsaidia mtu mmoja kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo hili ni jambo zuri zaidi, na kikubwa zaidi ni kuelezea namna gani yule mtu alivyoweza kutoka katika hatua moja kwenda katika hatua nyingine. Sisi tunasema tumefanikiwa zaidi kwa sababu tumepata mafanikio baada ya wale tuliowapa wameeleza vizuri zaidi. Kwa mfano, hata watibu watu wote bado kwa mujibu wa tafiti ya kimagharibi hiyo haijaitwa dawa, kwa sababu kuna kitu ambacho kinathibitisha kuwa hii sasa ni dawa, sawa. Lakini huu ni mtazamo tu wa watu wengine. Mgonjwa hichi kwake si muhimu. Muhimu ni kuondokana na dhiki, afya njema kwake ni muhimu zaidi. Lakini tukisema tunampa dawa ya malaria ambayo sayansi inathibitisha dawa hii ni sawa kwa malaria, mgonjwa yule hakupona, mgonjwa yule hatoiona hii sayansi iliyofanyika kama ilikuwa ina maana kwake.
Maana kwake ni baada ya kupona. Kwa hiyo kuna lugha zingine kwa kweli hazina faida kwa muhusika, lakini zipo tu hazina faida kwa muhusika. Kwa mfano tuna wataalamu wa uchumi. Kama taifa letu halipigi hatua kiuchumi, ni bora ya mjinga kuliko kuwa na yule mtaalamu wa uchumi. Sawa. Tuna mtaalamu wa afya ambao tumemsomesha kwa pesa zetu, kaenda kusomea swala la afya, lakini raia wake au ndugu zake hawajapata mafanikio ya afya, ni bora mjinga kuliko yeye. Mimi nasema kwa mtazamo, kwa sababu mimi nilikuwepo tokea enzi za Mwalimu Nyerere, wakati tunapiga kura ya picha moja huku hakuna kitu, mpaka leo sijabahatika kuona ni Mtanzania yupi aliyobobea katika masuala ya afya, namna gani ameweza kusaidia kupatikana dawa yenye uwezo wa kutatua matatizo mengi katika swala la afya Tanzania. Na si kutatua tu, lakini kuwadhihirishia Watanzania kuwa hata kama huenda haikukidhi vigezo vya kisayansi ambayo ni sayansi ya kidunia, lakini kutatua matatizo ya Watanzania walio wengi, hili ni jambo ambalo sijawabahatika kuliona. Kwa hiyo kuna masuala kama ubabaishaji hivi, lakini mimi nafikiri kwa upande wangu mimi nasema tumejifunza na huenda tuna uwezo mkubwa zaidi kuliko hata hawa ambao wamepiga hatua sana duniani. Tatizo ni moja tu, vyombo vya kutazama hatukuvitumia zaidi kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, wahusika walikuwa hawana uwezo, lakini vile vile na sisi tulikuwa hatuna uwezo, lakini tuliandika kwa kuwa tunaamini anachokisema muhusika ndio sahihi zaidi, kwa sababu zile ni makompyuta tu, unaweza ikatoa jibu ndilo, jibu sio. Na hiyo si tulifanya. Kuna ndugu yangu mmoja kutoka Dodoma alichukua damu yake akaiweka kwenye chupa mbili, na kila chupa akaandika jina tofauti. Alipopeleka Muhimbili, kila jina ikatoka virus tofauti. Moja ikatoka na virus 8,000, nyingine ikatoka na virus 444. Sasa tulijiuliza maswali mengi sana. Kwa hiyo pale tukapata picha, kumbe kuna uwezekano ukapima majibu akatoka tofauti, na inawezekana. Kwa msingi mzuri ni yule mwenyewe muhusika mgonjwa akuthibitishie sasa hivi alikuwa hawezi kuinuka, anainuka. Sasa hivi alikuwa hawezi kula, anakula. Sasa hivi alikuwa hawezi kutembea, anatembea. Sasa hivi alikuwa hawezi kulima, analima. Ndio maana tunasema tumefanikiwa kwa asilimia kubwa. Naam.
Bila shaka wapo ambao wanaifahamu dawa ya 4A9 vizuri sana, lakini bado tutakuwa tupo chini ya utawala wa serikali ambayo ipo katika utawala hivi sasa. Nikikumbuka katika miezi kadhaa iliyopita hivi nyuma, Tanzania ilipata nafasi ya kuweza kuwafunza panya kuweza kutambua ugonjwa wa TB, na wakaamini kwamba wanagundua kwa haraka zaidi. Karibu wagonjwa 120 wanaweza kugunduliwa kwa dakika chache au muda mfupi sana. Inaonekana kwamba wataalamu tunao, lakini mbona tunawaona wachache sana na kuwasikia? Mfano kama wewe TR Msigwa mwenye ujasiri wa namna hiyo umeweza kujitokeza na kujitangaza, na unavyosema unajiamini popote kuweza kusema wewe ni mtafiti na kile unachokitafiti basi kinaleta tija, lakini tunao katika serikali na wamefanya haya tumeyaona. Sasa kinachowakwamisha kwa mtazamo wako wasisikiki katika jamii ni nini?
Mimi nafikiri kwanza niwapongeze kwa hatua kubwa hiyo waliofikia, na niombe Mungu awajalie waende mbele zaidi ya hapo, lakini ni vigumu kuweza kuwajibia wao, kwa nini hawaonekani au kwa nini vipi. Lakini mimi nachoweza kusema, kila mtu ana utaratibu wake, kila mtu ana utaratibu wake na kila mtu ana mtazamo wake katika swala hili la afya. Na nafikiri bado tuna tatizo la kasumba, kwa sababu tafiti nyingi zinafanywa, 90% ya tafiti zina mkono wa kimagharibi, hazina nguvu yetu kama Watanzania. Lakini utamaduni wa Tanzania bado hatuamini kama tunaweza, lakini hii ni Afrika yote, hatuamini kama tunaweza, bado tunatarajia kuomba kwa wenzetu. Kwa hiyo TR Msigwa anataka kuondoa kasumba hiyo. Kwanza, njia aliyoipita yeye ni hii.
Sasa sishawishiki kupita njia unaopita wewe, na sioni sababu ya msingi ya kupita njia unaopita wewe. Mimi natengeneza barabara yangu ambayo nitawafundisha na wengine wanaweza wakapita na wakaendelea kupita, kama tafiti zingine au watu wanavyovumbua mbalimbali wanatengeneza hivyo. Lakini tatizo la historia yetu huwa hatuna desturi ya kuwasaidia wenye vipaji mbalimbali Tanzania. Hilo ndio tatizo. Kwa mfano kuna kijana alivumbua helikopta lakini hakusaidiwa. Angesaidiwa, ina maana tungekuwa tunatengeneza sisi wenyewe helikopta kama taifa, tungenufaika. Lakini vile vile hata gharama za usafiri wa chombo kile ungekuwa mdogo, so tunatengeneza wenyewe. Lakini nilisikia wakati nakwenda zangu Ifakara, anaambiwa mamlaka imemkataza kutengeneza. Sasa kwa mfano kipindi chetu ni cha afya, lakini tunajaribu kutoa mifano. Wenzetu wa Korea wana ndoto yao, wana msimamo wao kama taifa, lakini kuna wengine wanaona hawako sahihi, wanajaribu kuona ni namna gani wanaweza wakawatoa katika msimamo wao kwenda katika msimamo mwingine, lakini kwa sababu wanajiheshimu na wanaamini wako sahihi, ndio maana wanadumu na msimamo wao. Lakini sio nchi zingine za Afrika. Nchi za Afrika bado zinaamini wana kila sababu ya kupangiwa na wana kila sababu ya kuelekezwa. Kwa hiyo watu wa namna hii kufikia katika malengo hasa ni kazi ngumu. Ndio maana leo mimi kama niko katika taifa langu kutoka posta mradi wa magari umeishia sehemu fulani katika miaka 50. Sasa hii ni katika kila sekta kuna mapungufu hayo ambayo yapo, lakini sisi tunasema kwa 4A9 kwa kweli tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu na tumefanikiwa zaidi, kwa sababu tunajivunia kuona watu waliokwenda katika hospitali mbalimbali kama Zanzibar. Zanzibar watu wengi sana, historia ya watu wale kama kweli ana moyo wa kuwasaidia Wazanzibari na imani iko siku ya Twitter tusema jamani, tunafanyaje sasa kutanua wigo wa msaada huu? So tumeonesha angalau kuvuka kiwango cha watu 30 namna gani watu wamefanikiwa, na watu hao walikuwa wanakwenda hospitali, walikuwa wanapata vipimo hospitali, walikuwa wanapata dawa hospitali, lakini wameshindwa kupata mafanikio katika hospitali. Kwa hiyo sasa wamekuja kwa TR Msigwa wamepata mafanikio. Sasa haya mafanikio kwa nini tusiyachukue kama ni tunu ya taifa ili tuweze kutanua wigo zaidi ili walio wengi wanufaike zaidi. Kwa hiyo hivi vitu vinawezekana, lakini historia sisi wa Afrika bado tuna kasumba ya kutojiamini kama tunaweza. Hili ni tatizo kubwa, lakini sisi tuna imani kwa sababu tunawasaidia watu na tuna nia safi, mimi mafanikio yangu yatakuwa makubwa zaidi, kwa sababu kila tunaolifanya mwitikio wake ni mkubwa, na imani muda si mrefu Pemba sasa na yenyewe itakuwa salama kama ilivyokuwa Zanzibar.
Taaluma ya mtu ni kitu muhimu sana TR Msigwa, kuweza kuwasaidia wengine, lakini pia kumsaidia yeye mwenyewe. Lakini pia wale wenye taaluma nzuri ya dini wanasema kwamba unapojua taaluma au lugha ya mtu mwingine unaweza kuepukana na vitimbi vya wenye lugha ile, kwa sababu utafahamu anachokizungumza. Mantiki yangu hapa ni kwamba wewe una taaluma fulani na ukaniambia mimi au ukaniaminisha mimi kuhusiana na kile ambacho unacho juu ya utaalamu uliokuwa nao, lakini baada ya muda mfupi nakuja kugundua kile ambacho uliniambia si kitu sawasawa, ni kinyume na kile ambacho nilivyoamini au ulivyoniaminisha. Watu wa namna hii wataipeleka wapi tasnia hii, naweza kusema ya afya, ikiwa tutazungumza katika sehemu ya afya? Lakini hata kama tutagusa sehemu nyingine, watu wa namna kama hii wanaodanganya swala hili itakuwaje?
Kwa hiyo anaposema umemwelekeza mtu kitu na kile kitu akagundua sio sahihi, maana yake hata kuona wa maana kwake, ndio tafsiri yake. Lakini sisi bado tunasisitiza kwa namna yote ile tumefanya jambo kubwa na tuna kila sababu ya kujivunia hilo na hatutotetereka juu ya hilo, kwa sababu tunasoma kwenye mitandao, tunafuatilia tafiti za dawa zingine, bado kiwango chao na chetu ni baina samai wal ardhi. Tuna kiwango kikubwa sana tofauti.
Mtazamaji wa kipindi cha Jitambue, tuende mapumziko. Baada ya muda mfupi tutarejea tena kuweza kuzungumza. Kumbuka tu kwamba tunachokizungumza mimi na TR Msigwa, bingwa na mtafiti wa magonjwa sugu hapa nchini Tanzania, ni juu ya swala zima la utafiti, lakini utafiti wenyewe unagusa ama unaegemea zaidi katika dawa ya 4A9.
Karibu tena mtazamaji ambaye unatuangalia hapo ulipo hivi sasa katika kipindi cha Jitambue. Kama ilivyo kawaida, kipindi kinakupa nafasi nzuri sana ya kuweza kujitambua wewe ambaye unatuangalia hivi sasa, lakini pia hata kumsaidia ndugu yako, jamaa, rafiki katika taifa moja au taifa jingine tofauti. Tunaendelea mbele katika kipindi chetu cha Jitambue. Baada ya hatua ya kwanza, tunatazama zaidi katika suala zima la utafiti, lakini pia tunatazama juu ya suala vile vile la utumiaji wa dawa ya 4A9 na nguvu iliyokuwa nayo dawa ya 4A9. TR Msigwa, tukiendelea katika suala hili la mazungumzo ya 4A9 au utafiti. Kawaida tafiti za kimataifa zinakusanya idadi ya watu kama sikosei, aidha 10 au mbele kidogo idadi hiyo kuongezeka kidogo kama sikosei. Lakini uliniambia hapo awali katika mazungumzo yetu ya kawaida kwamba Zanzibar wamekusanya ushuhuda ambao una zaidi ya watu hao katika maandishi na sauti, kuonyesha kwamba wewe umepita kile kiwango cha kimataifa ambacho wanapaswa kuweza kuvumbua, kiasi ambacho katika mataifa mengine wanaweza kuvumbua dawa ya aina fulani iliyoongeza CD4 pengine kwa asilimia 3 au 5 tu, ikawa ni habari ulimwengu mzima, lakini wewe umevuka kiwango hicho. Mtazamo wa Watanzania sasa wanapaswa kulipokea vipi hili, lakini na wewe mwenyewe kwa binafsi unadhani ni hatua gani iliyofikiwa katika dawa ya 4A9?
Unajua, ukishajua tatizo linalokusumbua huwezi kupata tatizo la, yani huwezi kupata mushkila mkubwa sana. So najua niko katika taifa gani na mtazamo wa raia wenzangu ni upi. Kwa hiyo siwezi nikapata mshtuko kwa nini watu hawajalipokea au hawajalitizama vipi. Siwezi kupata hivyo kwa sababu najua mtazamo wa Tanzania level yake ni huu. Sasa kinachonisumbua hapo ni nini? Mimi ninachomshukuru Mungu, nazidi kuweka vielelezo zaidi kuwa nimepiga hatua, lakini taifa linabadilika. Sio waliokuwa wazee wetu, sio sisi, na wanaokuja nao watakuwa na mtazamo tofauti. Kwa hiyo matumaini yangu raia wa Tanzania wanavyoendelea kubadilika, iko siku watasoma historia hiyo, kama kuna Mtanzania alijitambulisha ana uwezo huu na alifanya 1 2 3. Kwa hiyo nafikiri wanaweza wakaanzia hapo kwenda mbele. Kwa hiyo jina langu likabaki na likaendelea kuheshimika katika Tanzania. Kwa hilo ndo jambo kubwa zaidi. Kwa hiyo sifikiri kwa niliyofanya Zanzibar ilikuwa inatosha kabisa serikali kusema sasa tumepata jawabu. Lakini najua serikali yangu ilivyo, ndio maana naunga mkono kauli yako kuwa kama baba hajui wajibu kwa mtoto, mtoto ana wajibu kwa baba. Kwa hiyo nisipoteze muda wa kusema kwa nini serikali hainisaidii. Hapana, nipoteze jitihada za kuisaidia raia wenzangu na kuisaidia serikali yangu, na imani iko siku ukweli utadhihirika na mambo mengine yatakwenda zaidi. Naam.
Ushuhuda ambao umeukusanya Tanzania kwa ujumla, nikigusa na Zanzibar kwa ujumla vile vile, ambayo bila shaka umekusanya katika hatua tatu kama sikosei: sauti, maandishi pamoja na picha, yani video kwa ujumla, ambayo bila shaka katika mitandao ya YouTube lakini pia na hata blogs ya 4A9 unapatikana ushuhuda huu. Na lakini pia kuishia kuchukua tu baadaye ikawa kama ni historia, TR Msigwa imechukua ushuhuda Zanzibar na mikoa mingine ya Tanzania, ukapeleka katika mamlaka husika, serikali nikiwa na maana hiyo, ili kuweza kuaminisha kwamba TR Msigwa anachokifanya ni haki. Na siku zote tunasema kwamba ukweli una mwisho, lakini ukweli hauna mwisho, lakini uongo una mwisho. Kwa hiyo bila shaka watu wanatazama, lakini huoni labda hapa ndani kile ambacho kinatazamwa zaidi huenda kimejificha, labda serikali ina wasiwasi kuweza kupata jambo jingine zaidi wewe, lakini wao wakakosa, na ndio maana wakaona inachukua muda mrefu zaidi kukupa nafasi ya kuweza kuitangaza katika sekta zao.
Mimi nafikiri nisiwe msemaji wa serikali, nisiwe msemaji wa serikali. Kwa nini hawamtangazi TR Msigwa au kwa nini hivi? Mimi nafikiri nikifanya hivyo ndio kwa nafanya makosa. Mi wajibu wangu nimeonyesha kama taaluma yangu ni hii. Sasa wanaweza wakaunga mkono taaluma hiyo au wasiungi mkono taaluma hiyo, lakini ninachoangalia mimi nawasaidia ndugu zangu wa Tanzania kwa kiwango gani na kwa ufanisi upi. Hilo ndo naloliona mbele. Lakini ningekaa kwa kusema nasubiri msaada wa serikali, na si ningefikia hapa nilipofika leo.
Kwa hiyo kwenda mbele zaidi nafikiri kumenifikisha hapa na nitaendelea kuwa zaidi ya hapa, kwa sababu watu wa Mwanza sasa wanatumia 4A9, watu wa Shinyanga, watu wa Bukoba wanatumia 4A9. Tatizo kubwa liko kwenye swala la VVU. Hapa ningefafanua kidogo kwa kina sana. Tatizo kubwa liko kwenye swala la VVU, na mimi namshukuru Mungu kufuata mawazo ya marehemu Brigedia Rupogo. Ukikaa sana kwenye VVU utachelewa kufika, kwa sababu mtazamo hata yeye wakati anastaafu aliwataka Watanzania kabla hawajakwenda kwenye dawa hizo za kurefusha maisha watafute wenyewe ufumbuzi, ikishindikana ndio waende huko. Mwisho wa kumnukuu Brigedia. Na huyu ndio alianzisha TACAIDS ambao ni mtu wangu wa karibu sana. Nini tu tunachoweza kusema? Tatizo la taifa letu vipimo ni tatizo kwenye masuala ya vipimo. Na sasa hivi baada ya Msigwa kusema anamaliza virusi, nasikia hata CD4 sasa hivi hazipimwi tena, inapimwa hiyo viral load. Na hata hiyo viral load yenyewe mtu anaweza kukaa miezi 6 mpaka mwaka mzima hajapimwa. Kwa hili nalo ni tatizo. Lakini mradi tumeshakubaliana nao tutafanya kazi pamoja. Kwa hiyo wajibu wangu mimi ni kuwasubiri siku nafsi yao itasema sasa twende kwa Msigwa tukashirikiane naye, nitawapokea, tutaanza pale tutapoanza kukubaliana nao. Lakini awamu ya kwanza ni muhimu watu wakajua mtu ana virusi kiasi gani na ametumia dawa, virusi wameondoka kiasi gani. Hili ndio jambo la maana. Lakini kupinga tu au kusema tu bila kuwa na vielelezo vyovyote si jambo la maana hata kidogo. Tumejaribu kueleza kwa kina namna gani mwili unatengeneza kumbukumbu ili mtu ajielewe, kumbe akishaathirika anachotakiwa kufanya ni kuangalia kiwango cha VVU na madhara yake na namna gani anakipunguza na kubaki kipimo kinaonesha hakuna mtu huyu kama ana kiasi fulani cha virus. Kwa hiyo nafikiri hilo sasa tuachie wenyewe watakapokuwa tayari. Mimi nipo, namshukuru Mungu anaendelea kunipa uzima na nitaendelea kuwepo kwa kadara zake. Na tungekalia kwenye HIV peke yake tungefika hapa tulipo. Nairudia tena hii kauli. Tumewasaidia watu ni madonda ya tumbo, tumewasaidia watu ni ukosefu wa nguvu za familia, tumewasaidia watu wenye tatizo la moyo. Na ukienda kwenye YouTube ukiandika tu ushuhuda wa 4A9 unaona wale watu ambao wamenufaika, na tunaendelea baadaye tena kukusanya kupeleka ushuhuda huo kwenye YouTube. Na tunajipanga mwezi wa 9 mwanzoni tukasherehekea Ifakara mafanikio makubwa tuliyopata kwa takriban vijiji vyote hivyo kwa ushuhuda ambao tuliopata. Kwa hiyo mimi nafikiri sintopenda kuwa msemaji wao, lakini na imani tutafanikiwa zaidi.
Hapo umezungumza kitu kimoja ni muhimu sana. Watanzania hatuna utaratibu huu na hatuna mwamko huu, sijui ni kwa nini, kwamba mtu kwenda kupima afya, kutazama kile kiwango cha tatizo ambacho anacho, kama ni swala la HIV, kujua ni ana kiwango gani cha virusi, lakini pia au CD4 ana ngapi. Ni tatizo hili na ni kweli watu hawana utaratibu huu. Watu wakinapomuuliza mgonjwa anapokuja hospitali au kwa daktari, yani kama umemuuliza kitu cha ajabu, hajui ni nini, kwa sababu hakuzoeshwa hivyo. Sasa kwa nini TR Msigwa wewe mwenyewe binafsi basi usiwe na maabara, halafu watu wakawa wanakuja kwako moja kwa moja wanawapima na baadaye unawapatia majibu na matibabu?
Huwezi kuwa na maabara ukawatibu Watanzania wote wakaja wote kupima kwako, haiwezekani. Ndio maana kuna kila wilaya, kuna kila kata tukakuwa na hospitali. Sisi lengo letu la kutafuta maabara kwa sababu sasa tunaingia kwenye soko la ushindani wa kibiashara, na tunapotaka kuingia kwenye soko la ushindani wa kibiashara kuna mambo mengi yanatengenezwa na makampuni mengine na watu ni mtazamo mwingine. Kama hapo nyuma mtu anaweza akaamua tu katumia dawa hakumaliza dozi, anakuambia hii dawa mimi haikunifaa. Sasa anaweza akaenda mbele zaidi. Kwa mfano Zanzibar, kipindi cha nyuma nilivyo watu walionekana wengi hawaendi kula vidonge vyao, wakafikiri wakasema mna uwezo mkubwa wa kuelimisha watu ni TR Msigwa, lakini kumbe watu walipewa 400,000 ili waandae porojo zile. Lakini kilichotusaidia tulikuwa na vyeti vyao, tulikuwa na maelezo yao na picha zao.
Kwa hata tulipokutana pale na babu tukaambia ni yupi ambaye alitumia dawa yetu ya kufanikiwa, ikakosekana ushahidi. So si watu wote tulikuwa nao kwenye orodha ile, na ndio maana hata maagenti tunaoshirikiana nao lazima wawe na anwani kamili na maelezo kamili ya muhusika, kwa sababu mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Kwa hiyo wanaweza wakatumia udhaifu wako mdogo waliouona kukuangusha zaidi, kwa sababu ni soko la biashara. Kwa sababu kwa mfano mtu katumia, kaenda hospitali mbili hakupata mafanikio, katumia dawa yetu kapata mafanikio. Tafsiri yake nini? Tafsiri yake huyu hawezi tena kurudi katika hospitali yako kwa sababu hakunufaika. Kwa hiyo anakwenda sehemu yenye manufaa. Sasa sehemu yenye manufaa huyu watu watapungua kwake, atajenga chuki na huku. Kwa hiyo kuna kuwa na vitu kama hivyo. Lakini tukiwa na maabara yetu ambayo tunaanza kuenda nayo sasa hivi, tunaanza kujikusanya ili kupata nguvu ya kwenda nayo, itatusaidia zaidi ili kuepuka changamoto ndogo ndogo kama hizi ambazo zinaweza zikajitokeza. Lakini kwa sababu tunataka kufanya biashara ya kimataifa duniani, ni lazima tueleze na kwa mtazamo ambao wao wanakubaliana nao. Sasa ili wakubaliane nao lazima waone vifaa ambavyo wao wanaamini ndio vifaa sahihi kuliko vifaa vingine. Kwa hiyo tunafanya kwa sababu hiyo tu, lakini ingekuwa sio sababu hiyo, hatuna sababu ya kuhangaika na hivyo vitu.
Hebu tuende mbali kidogo Msigwa kuzungumzia masuala haya. Katika mifumo ya kuwatibu watu kuna njia kama sikosei mbili mpaka tatu. Kuna njia hii ya kwanza kwenda kwa hospitali au waganga wa kawaida, lakini pia kuna njia ya kiroho kuomba dua na imani ya mtu kutokana na imani yake. Lakini wapo watu waliokuwa na imani ya upande fulani kwa kufanikiwa katika maombi yao kwa upande huo, baadaye wakaamua kubadilika kwenda katika upande mwingine ili kupata mafanikio juu ya kile ambacho kinamsumbua zaidi, na inapelekea hadi kiasi ambacho mtu anashindwa kuweza kupata matibabu kule ambako anakuamini, wengine kubadilisha hata dini. Hili TR Msigwa linatokana na nini? Kwa sababu wewe una imani na anayeumbwa ni mmoja, lakini baadaye unakuja unashindwa kuamini katika swala kama hili. Inakuwa
Katika masuala ya matibabu kuna mambo mengi sana, na ile inabidi kulifafanua kwa kina. Kuna mtu yeye ni Muislamu, kuna mtu yeye ni Mkristo, kuna mtu yeye hana dini, hakubali dini zote hizi mbili, na yeye anaamini akienda kwenye mti wake akipiga magoti pale akisema anafanikiwa. Kuna mtu mwingine anakwenda. Unajua, nimejifunza kitu kimoja, ndio maana nimeandika kitabu ambacho kitanisaidia kuwafanya watu waelewe katika imani yangu. Lakini kitabu hichi nilichokiandika ni kitabu kidogo, lakini na imani kinaweza kikatoa mchango mkubwa katika kutatua matatizo ya mtu. Jambo la kwanza lazima ujue kweli huyu mtu ana tatizo gani. Kwa mfano, mtu anaweza ukamwashia udi akajikuta anapandisha majini, lakini kumbe kuna kiwango cha joto kikizidi katika mwili wa mwanadamu, mtu huyu anaweza kaongea lugha tofauti. Kwa hiyo ukiwa una imani huyu ni jini, wakati si jini, unavunja heshima yako na unamfanya yule mtu asikuamini. Kwa kuna namna moja hiyo, anaweza akatoka kwako akaenda sehemu nyingine. Lakini kilichokosekana hapa ni kipi? Ni taaluma ya kuthibitisha kile alichoambiwa na muhusika kina ukweli kiasi gani. Hiyo ni sababu moja ya mtu mmoja kutoka katika sehemu moja kwenda katika sehemu nyingine. Kwa mfano Zanzibar, nilikutana na mama mmoja ameenda kwa mtume, ameombewa, akaniuliza bado ni Muislamu au si Muislamu? Nikamwambia muulize mufti kwa sababu ndio mwenye mamlaka hayo. Lakini nikajifunza, nikaona kumbe ukosefu wa kutatua matatizo ya watu wafanya watu watoke hatua moja kwenda hatua nyingine kutafuta suluhisho ya tatizo linalomkabili katika swala la afya. Katika masuala ya afya kuna mambo mengi sana katika kichwa. Kwa mfano, kichwa kina kiwango chake. Kikizidi kinakuwa kina matatizo yake, kikipungua kinakuwa kina matatizo yake. Na kuna dawa zingine za kimagharibi ukitumia hizi za watu wa VVU unaweza ukaona mambo ya ajabu usingizini na nini, yakakufanya uamini kama unachezewa, ukatoka hatua moja ukaenda katika hatua nyingine, kumbe kule vile vile jibu likawa haliwezekani. Kwa hiyo kitabu nilichokiandika kinakuja kuonesha ni namna gani unaweza ukasimama katika mstari mmoja ukamwelekea Mungu wako kwa imani yako.
Ukaweza kutatua tatizo linalokabili katika njia, katika matatizo ya kiza zaidi. Kwa niliona hilo baada ya kumsikiliza mgonjwa anakuhadisia matatizo, unampa 4A9 anakwenda kupata mafanikio. Yeye alikuwa na imani ya mirogwa, kumbe uhalisia ulikuwa sehemu nyingine. Kweli hili nalo ni tatizo katika jamii ambayo tunakabiliana nayo. Kwa hiyo bado nasema 4A9 imekuwa ni ufumbuzi mkubwa wa matatizo. Kwa mfano Zanzibar nimejaribu watu takriban 30, wao wakiamini kabisa wamerogwa, wakiamini kabisa wana mashetani, lakini mimi nikawapa 4A9. Baada ya wiki anaambia TR Msigwa, vile vitu kwa unatembea katika mwili havipo. Sasa unatizama ni kitu gani kimeondoka katika muhusika, na 4A9 imekwenda kuongeza kinga, imekwenda kuimarisha mfumo wa cells zile na kuanza kutatua matatizo yaliyokuwepo katika mwili, lakini yeye anakuambia tatizo lile la jini limepungua kwa asilimia fulani. Sasa kuna watu wengi wanazungumza vitu ambavyo uhalisia wao hawana katika harakati za kutafuta ufumbuzi wa tatizo la kiafya. Hili nalo nimeliona, ndio maana nikasukumwa na kuandika kitabu hicho ambacho kinaweza ikawa ni suluhisho zuri katika swala la afya. Naam.
Tena Msigwa, mimi nikushukuru sana kwa hili, na bila shaka za kusema kwamba hakuna haja ya kuchoka kuweza kutoa taaluma, kwa sababu taaluma uliyokuwa nayo kuwapa watu wengine ni faida kwako kuendelea kubaki, lakini pia unawasaidia watu wengine kuweza kuelimika. Mimi nikushukuru sana.
Asante.
Naam, mtazamaji wetu wa kipindi cha Jitambue, hapa tumefikia tamati ya kipindi hiki kwa siku, na nakushukuru sana kwa kuweza kufuatilia vizuri katika kipindi hiki kwa kutazama vyema. Natumai umenufaika katika upande wa taaluma, lakini pia umenufaika vile vile kujua kwamba 4A9 inaweza kumsaidia mtu mwenye magonjwa mbalimbali, kisukari, pressure, vidonda vya tumbo, lakini pia hata kupunguza, naweza kusema hivyo, makali ya VVU, yani virusi vya ukimwi. Jina langu ni Abubakar Harith, nilikuwa na TR Msigwa, bingwa na mtafiti wa magonjwa sugu hapa nchini Tanzania.